Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Ndugu zangu katika iman, maduati wote wa sunna wamekuja kumwakilisha Mtume Muhammad na wako kwenye njia ya kupeleka gurudumu la dawa aliloliacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kukitokea anayekejeli lazima awekwe sawa, ili watu wafahamu ya kwamba hii ni batil, huyu bwana ataka kuifanya iwe haki, na hii ni haki, huyu bwana ataka kuifanya iwe batil. Kama yule mmoja aliyojitokeza asema dawa hii ya hawa vijana hawa wa sunna hawa, alipokuja al-akh Muhammad Bachu nikafanya utangulizi wa kumkaribisha, asema wewe unamkaribisha mtu amekuja hapa na dawa ya hii si dawa ya Mtume. Dawa ya Mtume ilikuwa ni kwa hikma na mauidha ambayo ni mazuri.
Huyu hakuja kumwakilisha Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad alikuja kulingania kwa njia nzuri, na ndivyo tulivyofundishwa kwenye Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika njia ya Allah kwa hikma na maneno yawe mazuri.
Sasa aya uliitaja ndugu yangu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, nenda kwenye vitabu vya tafsiri uelewe makusudio ya aya nini, usivurumize tu. Sasa nataka kumfahamisha hikma maana yake nini. Imamu Saadi asema kullu ahadin ala hasabi halihi, kulingania kwa hikma ni kumlingania kila mmoja kulingamana na hali yake aliyokuwa nayo, wa fahmihi, na fahamu yake kwenye lile jambo, wa qawlihi wa inqiyadihi, kwa sababu hikma maana yake wadhu'u shay'i fi mawdhi'ihi, ni kuweka kitu pahali pake. Idhan fahiya linun fi waqti lin, hikma katika dawa inakuwa nyepesi wakati kwa takaniwa wepesi na upole, wa shiddatun fi waqti shidda, na dawa wakati mwingine inatakiwa ukali wakati pa ukali. Kwa nini iwe hivyo? Imamu al-Alusi asema wa inna ma tafawata turuqu da'watihi sallallahu alayhi wasallam, imetofautiana da'wa ya mtume kwa watu litafawut maratibi nasi, kwa sababu ya kutofautiana daraja za watu na level zao. Kutofautiana ni vipi? Kuna huyu ni jahil, hakusoma huyu, kuna njia yake ya dawa utakayomfanyia. Nikupe mfano ndugu yangu ili unielewe. Aliingia mbedui kwenye msikiti wa mtume akafanyeje? Akakojoa. Alipokojoa masahaba wataka kuinuka kumpiga makonde, mtume akawazuia, la, msimpige. Baadaye ashamaliza akamuita, akamwambia sikiza, hii nyumba Mwenyezi Mungu si ya mambo haya, ni ya mambo kadha wa kadha wa kadha. Uni jahil. Hapa kumetumika upole. Kuna wakati mtume anatumia ukali na kukasirika. Yule alipoambiwa ivue pete hiyo ya dhahabu, ivue, ufai kuvaa mwanamume. Mtume akaenda akirudi bado anayo, alimshika mkono kwa nguvu akamvua, kisha akaitupilia mbali. Kwa nini amefanya hivi? Huyu hali yake nyingine. Kwa hivyo makusudio ya hikma, ndugu yangu Muhammad Al-Hatimi, ni kwamba lingania kwa hikma kulingamana na hali za watu zilivyo. Ukiwa mbishi na ukileta uinadi, hikma inakuwa nyingine, njia yake nyingine. Mfano wake ni kama Firaun. Firaun alilinganiwa. Tizama, hebu jiulize swali. Nabii Musa alayhi salam na ndugu yake Harun anaambiwa kuhusiana na Firaun, faqula lahu qawlan layyinan, zungumza na Firaun maneno ya laini ya upole, usimfanyie ukali. Katika Suratul Isra Musa alimwambiaje? Wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura, mimi nakuona wewe Firaun umeangamia, wewe umelaaniwa, wewe hutaki kufuata haki. Sasa Nabii Musa hapa alipinga miongozo ya Mungu kumwambia zungumza naye vizuri ama vipi? Hakupinga, alianza na qaulan layyinan, akaenda naye hasikii, summun bukmun. Kumbe sasa alipoona ni summun bukmun akabadilisha nini? Akabadilisha njia, akamwambia wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Kwa nini alimwambia hivyo? Mwenyezi Mungu asema laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basaira. Firaun, wajua kwamba haya niliyokuja nayo hayakuletwa na mwingine isipokuwa Rabbu samawati wal ardh, tena basair, wazi yako wazi haya, lakini hutaki kufuata tu kwa sababu ya inadi zako. Sasa huwezi kunambia wewe ilikuwa Musa endelee na kuhusia Firaun, fuata tu wewe. Hapana, hiyo sio hikma katika dawa ndugu yangu. Kisha Wewe ulipochefua watu wazima, ukazungumza maneno chungu mzima na ukawavunjia heshima zao, ilikuwa pale ni hikma ile pia ndugu yangu?
Fa inni asta'inu billahi ta'ala wa atawakkalu fi dahd shubuhati almad'u Bahero wa huwa fi alhaqiqati alimkizi almurawigh almuhaqqaq والرجل الأحمق.
Ama hukuliona hili, umeliona sasa. Sababu ya kuliona, ameguswa Jufri. Wakati ukizungumza na kukejeli wanazuoni na kukejeli maustadhi wa watu na mashekhe zao, ilikuwa huoni kama makosa. Sasa ameguswa Jufri, kigogo chenu watu wa bid'a nyote nyinyi, imekuwa hawa hawana heshima, wanakosea mwanachuoni mkubwa Al-Habib Jufri, mwanachuoni wa kutegemewa katika dunia.
Al-Habib Ali al-Jufri, mwanachuoni mkubwa ndani ya dunia, inamtambua ilmu yake na uchamungu wake.
Ategemewa kwenu, sio na dunia nzima. Hatumtambui Jufri sisi, na nitatoa dalili kwa nini Jufri atambuliki. Ndugu zangu katika imani, kuna mwanachuoni wa kutegemewa wetu wa sunna na yuko hai bado, anaitwa Saleh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Mwanachuoni na nusu wa kutegemewa, si kina Jufri. Aliulizwa akaambiwa, ametoka bwana mmoja katika mitandao hii ya kijamii aitwa Jufri, anasema kwamba yeye ni sufi ambaye ni mu'tadil. Jawabu, huu Jufri ni jisufi tena munharif, ma hum mu'tadil, si mu'tadil, sufiyun munharif, kuburi, jitu la kuabudu makaburi. Usipande pressure. Swali la pili akaulizwa tena, kuna mlinganizi aitwa Jufri asema kwamba wali yuwaumba mtoto. Majibu yake Saleh Al-Fauzan, Jufri anajulikana daiyatu dhalal, huyu ni mlinganizi wa upotevu, na maneno yake hayo kwamba wali yuwaumba mtoto, ma qalahu Abu Jahal wa Abu Lahab. Hata Abu Jahal pia hakusema maneno hayo, wala Abu Lahab hakusema hayo maneno aliyosema Jufri. Huyo tunaambiwa mwanachuoni. Asemaje Fauzan? Asema Abu Jahal na Abu Lahab kauli yao ni moja, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Huku Jufri atuambia wali pia yuwaumba. Sasa Fauzani asema faljufri kwa maneno yake haya sara ashaddu kufran min Abi Jahal wa Abi Lahab, amekuwa na kufuru kubwa zaidi kushinda hata Abu Jahal na kushinda hata nani? Hata Abu Lahab. Usipande pressure, si maneno yangu. Sasa suala mmoja, fatwa hizi za Fauzan kuhusiana na huyu Jufri pia itakuwa ni dawa ya kishaitani? Manake amekejeli dawa ya sunna ya kwamba
hii si dawa ya Mtume Muhammad, hii ni dawa ya Iblis laanatullahi alayhi.
Tuelezee na Fauzani pia dawa yake ya kiiblisi kama ulivyotutangazia sisi. Huyu mtu anajulikana, Jufri maarufu, anajulikana ni mtu kadhabun na ni jitu zindiq, na haya mulibainishiwa miaka hiyo mengi sana imepita na walimu wetu.
Mtazameni Jufri katika mazungumzo yake, katika mawaidha yake na katika khutba zake. Mwenyezi Mungu mpaka haya amentoa kwa jinsi namna anavyomchefua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Halionekani Jufri kumbandika Mtume, halionekani. Hawa za nafsi bado wanataka kumtetea, na wale wanaomkosoa Jufri waonekane ndio waovu. Hii ndio tabu ya hawa jamaa wa bid'a.
Allahu Rabbi wal Islamu dini.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.